Historia siku zote huandikwa na walioshinda. Yaani historia mara nyingi huwa inasemwa na kuelezwa kulingana na tafsiri na upendeleo fulani wa watu ambao wapo katika kipindi kile cha historia, na mara nyingi ni wale ambao wameshinda katika mabishano au mapambano katika siasa za kimataifa zinazoitwa geopolitics, au wale ambao wameibuka kuwa ndio tabaka linalodhibiti nchi limekuja juu katika jamii. Sasa haya ndio masaibu yaliyosibu muungano wetu na yaliyosibu historia yetu kwa jumla. Tumeishi kwa muda mrefu kwa uongo. Kwanza nitaka tuangalie sababu na chanzo cha muungano, na pahala nilipoamua kupaanzia ni kwenye huo unaoitwa mkataba wa muungano, Articles of Union, au kwa jina kamili unaitwa au zinaitwa Articles of Union between the Republic of Tanganyika and the People's Republic of Zanzibar. Mkataba huu kama zilivyokuwa nyaraka nyingi za kisheria unaanza na utangulizi. Sio utangulizi kama ule wa kitabu. Hii wanasheria wanaita preamble. Na preamble katika nyaraka za kisheria huwa inaelezea dhamira, nini kilichotoa msukumo, malengo, kabla ya kuingia katika zile hoja za kisheria. Wanasema kwa vile au kwa kuwa serikali ya Jamhuri ya Tanganyika na ile ya Jamhuri ya Watu wa Zanzibar inatambua mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na mahusiano yao ya kidugu, na kwa sababu kuna lengo la kuimarisha zaidi mahusiano hayo na kuyapeleka mbele, na kwa ajili ya umoja wa Afrika, serikali hizo mbili zimekutana ili kufikiria muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Hasa maneno niliyopigia mstari ndio hayo hoja mbili, kwamba ni mahusiano ya muda mrefu ya watu wa nchi mbili hizi na kutaka kusukuma mbele umoja wa Afrika. Suala linakuja, je, kweli hayo ndio yaliokuwa msukumo? Kweli hizi zilikuwa ndio dhamira? Au muungano ulikuwa na lengo la kuidhibiti Zanzibar na hivyo kuwa mfumo mpya wa nchi moja ya Afrika kuitawala nchi nyingine ya Afrika? Kama lengo lilikuwa ni au sababu ni mahusiano ya watu, tujiulize, mahusiano haya yapo baina ya watu wa Tanganyika na Zanzibar tu katika Afrika hii? Wakati muungano unaundwa, kulikuwa na mazungumzo makubwa ya kuanzisha shirikisho la Afrika Mashariki ambalo lingehusisha nchi nne kwa maelezo ya waasisi: Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar. Sasa jiulize we, watu wa mpakani wa Kenya na Tanganyika na wa mpakani wa Tanganyika na Uganda, hawa hawana mahusiano makubwa zaidi kuliko ambayo wanayo watu wa Tanganyika na wa Zanzibar? Sababu kuna ushahidi mpaka karibuni, kuna familia nusu ziko Tanzania ambao ndio ungesema Tanganyika wakati wale, na nusu ya familia iko upande wa pili wa mpaka. Makabila yale yale. Kama hoja ilikuwa ni mahusiano ya watu wa muda mrefu, mbona haujatokea muungano huko? Kama lengo lilikuwa ni umoja wa Afrika, mbona tangu 64 mpaka leo 2024, miaka 60, tumeganda pale pale nchi mbili tu, umoja huu wa Afrika wengine hawautaki?
Na hapa naomba ni wanukuu watu wawili. Mmoja kaandika uzuri wake, na si mtu ambaye pia atanasibishwa na upande mwingine wa siasa, marehemu Sheikh Aboud Jumbe. Kwenye kitabu chake kaelezea hizo jitihada za kuunda shirikisho la Afrika Mashariki, lakini kinyume na kwamba ulikuwa msukumo wa Umoja wa Afrika, yeye anasema muungano huu ndo uloviza uwezekano wa kutokea shirikisho la Afrika Mashariki. Anasema Mzee Jumbe, sasa mimi kwenye kitabu chake Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba Kenya ilikuwa ijiunge. Jomo Kenyatta alikataa Kenya kujiunga na muungano wa shirikisho la Afrika Mashariki baada ya kuona Zanzibar inavyotendewa na Nyerere ndani ya muungano huu. Huyo mmoja. Mfano wa pili haukuandikiwa kitabu, na bahati wote Mwenyezi Mungu kashahitaji, lakini mimi niliona lila ukweli kwa sababu lilisemwa na watu wawili tofauti ambao huko nyuma hata mawazo ya kisiasa yalikuwa hayakubaliana. Mmoja alikuwa marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema. Maalim Seif anatuambia kuna wakati Zambia ilitaka kuja kujiunga na muungano huu, lakini wakaamua Kenneth Kaunda kwanza kuleta watu kuja kustadi, kufanyia utafiti. Walipokuja kuona wakanawa mikono, akasema huku hakutufai. Sasa Maalim Seif angesema si ndo katika hao hao tunavyoitwa sisi. Lakini baada ya marehemu Mzee Hassan Nassor Moyo, naye Mwenyezi Mungu amlaze pema, kujitokeza wazi wazi, tukamuuliza sisi katika kamati ya maridhiano, akasema naam. Na mara moja tulipofanya ziara, mimi nikiwa sehemu ya ujumbe kwenda Zambia na Sheikh Jumbe, wakati ule tunazungumzia kuunganisha vyama vya TANU na ASP mwaka 77, akatuambia mmeunganisha serikali, hamjaona mnataka kuunganisha na vyama, sasa msifanye kosa hili. Kenneth Kaunda, hao wanaoambiwa mababa wa Pan-Africanism. Kwa hiyo ninachosema, sababu zilizotajwa zote mbili hazina mashiko ya mahusiano ya watu wala ya Umoja wa Afrika, maana isingebakia mpaka leo kwamba tumebakia nchi mbili tu. Lakini kuonesha nchi nyingine tuseme hazitaki, kuonesha unafiki wa watu hawa, tulipokuwa bunge la katiba na nyaraka zipo katika Hansard zao, katika kamati yetu namba 6 tulipendekeza kama lengo ni Umoja wa Afrika, ndani ya katiba mpya kuwe na ibara ambayo inaruhusu nchi nyingine ya Kiafrika iliyotimiza sifa na vigezo iombe, na ikikubaliwa na nchi ambazo tayari wanachama iwe sehemu ya muungano huu. CCM wakakataa hoja hiyo. Wengi wetu hatujui. Ukweli ni kwamba kabla ya 64, kabla hata nchi hizi hazijawa huru, Muingereza tayari alikuwa keshaiamulia hatima Zanzibar kuanzia mwaka 1952 angalau hapo kwa rekodi. Sasa nimeuliza swali, nyaraka rasmi za serikali ya Uingereza kutoka wanaita Public Records Office, jumba la nyaraka za taifa, zinasemaje? Hili ndio leo nimetaka nitumie fursa hii hasa kuwafunulia vijana mpate faida hii ambayo wengi hatuijui. Na kama nilivyosema, sitii langu na kwenda kwenye nyaraka moja kwa moja. Ya kwanza ni barua iliyoandikwa mwezi Disemba mwaka 1952 ambayo iliandikwa na British Resident, balozi mkazi wa Uingereza Zanzibar, Mr. John Rankin, kumpelekea waziri wa makoloni wa Uingereza akiitwa The Right Honorable Captain Oliver Lyttelton. Katika barua hiyo mwaka 52, hata vyama vya siasa Zanzibar havijaundwa. Ukiambiwa hoja kwamba sijui ilikuwa Hizbu Afro, 52 hakuna Hizbu, hakuna Afro hapo. Lakini tayari kuna vuguvugu la Wazanzibari wajitambua kutaka uhuru wao. British Resident anasema Ni lazima ikubalike, it should be agreed kwamba mustakbali wa Zanzibar uko katika kupelekwa kuwa independent unit, haijasema independent state, kijisehemu huru ndani ya eneo kubwa zaidi la Afrika Mashariki. Lakini zaidi utafutwe muungano wa karibu zaidi au shirikisho katika eneo hili la Afrika Mashariki lisiweze kutupwa nje uwezekano huo, ikiwa itaonekana hiyo ni kwa maslahi au kwa faida ya Zanzibar. Haya maneno faida ya Zanzibar nasema ni ulaghai tu, walolikusudia ni hili la mwanzo. Hiyo ya mwaka 52, sitoe maelezo sababu ya muda. Twende ya pili. Aprili 1959 kuna kitu katika Wizara ya Makoloni ya Kiingereza kikiitwa Colonial Policy Committee, kamati ya sera ya makoloni. Sera, mnaipata hilo neno policy, sera zinaundwa. Katika rekodi zao mwaka 59 mwezi wa Aprili wanasema kamati ya sera ya makoloni London, yani wako tayari kufikiria tuachiwe kwa sababu ya maslaha yao, kumbe sio yetu sisi, kwamba mpaka mwaka 59 kwamba dola ya Zanzibar ilikuwa inajumuisha eneo la ukanda wa pwani ya inayoitwa sasa hivi Kenya, ukanda wa mwambao, ambayo inajumuisha bandari ya Mombasa, na ikiwa nchi nyingine za bara zitatukatalia, angalau tunaweza kutegemea kutoka kwa Zanzibar kuweka base zetu za kijeshi pale. Kwa hivyo wako tayari kutufikiria ikiwa maslahi yao yatahitaji kwa hivyo. Lakini huku mwanzo 52 washatuwekea hatima yetu. Mwaka 1960 katika maendeleo ya kikatiba vyama vimeshaundwa sasa. Alikuja mmoja katika makamishna wa katiba anaitwa Sir Hilary Blood. Katika ripoti yake baada ya kufanya mazungumzo na vyama tofauti na wahusika tofauti, tarehe 15 Juni 1960, ananukuliwa katika ripoti yake anasema kwamba mwishoni Sir Hilary Blood anapendekeza kwamba mustakabali wa Zanzibar ni kuwa na serikali ya mamlaka ya ndani tu, ndio kama tunayoelewa, kwamba yeye hafikiri kabisa suala la uhuru kamili wa Zanzibar kwa wakati wowote, at any time. Vijana mpo? Muhimu kufahamu nchi hii ilivyofisidiwa. Nyinyi ndio tunawategemea, sisi tunamalizika sasa. Maneno hayo alikuwa akisema marehemu Mzee, tukiona labda atakaa sana, hujijui kinajusa leo wapo, kesho hawapo. Muhimu nyinyi muyajue haya. Sasa maelekezo kutoka London kwenye Telegram namba 209 ya tarehe 19 Julai 1960, mwaka huo wa Sir Hilary Blood alipotoa ripoti yake. Hii imetoka kwa Colonial Office, Wizara ya Makoloni London. Analetewa balozi mkazi wa Uingereza Zanzibar kupewa maelekezo. Anasemaje waziri wa makoloni? Hakubaliani na tangazo mahsusi la kuelekea la lengo la uhuru wa Zanzibar mpaka pale yeye waziri wa makoloni atapopata fursa ya kujadiliana na wahusika wote. Nataka mchukue maneno wahusika wote kuhusu mwelekeo wa baadaye wa Afrika Mashariki. Ukiniuliza mimi, hao wahusika wote miongoni mwao ndo hawa waliokuja kukabidhiwa hii Zanzibar 64. Julai 61, kumbukumbu za kikao kingine cha ile kamati ya sera ya makoloni London, Julai 61, wanasema hivi: kwa jicho la kwanza serikali ya Afrika inatufaa zaidi sisi. Sisi nani? Waingereza, kwa sababu kutakuwa na ugumu mdogo sana kwa Zanzibar kuweza kuunganishwa ama katika shirikisho la Afrika Mashariki au na Tanganyika. Julai 61.
Tanganyika haijawa huru, Zanzibar haijawa huru. Na huku mwanzo umetuambia mpaka kwanza wazungumze na wahusika wengine ndani ya Afrika Mashariki. Haya ndio yalikuwa yakipikwa. Kuna bwana anaitwa James Callaghan. Huyu alikuja kuwa waziri mkuu wa Uingereza baadaye. Lakini wakati huu anaponukuliwa alikuwa waziri kivuli wa fedha katika serikali ya chama cha Leba ndani ya bunge la Uingereza. Huyu kanukuliwa na Sheikh Ali Muhsin aliyokuja kuwa kiongozi wa chama cha Zanzibar Nationalist Party na akawa waziri mambo ya nje wa kwanza wa Zanzibar baada ya uhuru. Kwenye kitabu chake Conflicts and Harmony, Sheikh Ali Muhsin anasema, nilimwalika chakula cha mchana nyumbani kwangu alipotembelea Zanzibar, yani nyumbani kwa Sheikh Ali Muhsin. Na katika mazungumzo yetu akaniwekea wazi kwamba Zanzibar isitarajie kuwa nchi huru kamili. Mustakbali wake uko katika kuunganishwa na kuwa sehemu ya Tanganyika. Sasa inaweza kujiuliza sababu ilikuwa nini? Mwaka 61 mwezi wa Agosti, na hii ndio nyaraka yangu ya mwisho ya kuinukuu kwa Waingereza. Hii ni katika waraka kutoka kwa waziri wa makoloni Ian MacLeod kumpelekea balozi wa Kiingereza wa Zanzibar wakati huo, balozi mkazi Sir George Mooring tayari, tarehe 31 Agosti 61. Anasema yani maslaha yao ni kuhakikisha visiwa hivi haviingii mikononi mwa dola iliyokuwa hasimu wa Uingereza, kwa sababu eneo hili la Afrika Mashariki limeshachukua nafasi muhimu katika ulinzi wa nchi za Jumuiya ya Madola. Sasa mnajua hii hostile power imekujaje? Dola hasimu ya Uingereza kwa wakati ule ilikuwa ni Misri chini ya Gamal Abdel Nasser. Na kwa nini Gamal? Kwa sababu Gamal alipigana vita na Israel. Alikuwa anaonesha mahusiano yake na Israel kisiasa, sema baadaye mpaka wakapigana vita. Lakini Zanzibar imefikishwa hapa kwa sababu gani? Kwa sababu ilipotokea Nakba ya mwanzo 1948, Waisraeli kuichukua Palestina, Wazanzibari walikuwa na consciousness ya kisiasa tayari, waliandamana kupinga lile. Kwa Waingereza hiyo ilikuwa ni dhambi ambayo haisameheki. Kwa hivyo wakatuamulia haya. Sasa nimezinukuu hizi tuelewe kwamba kama lengo lilikuwa Umoja wa Afrika, mbona tangu 52 anayetutawala Tanganyika na Zanzibar kesha tuundia hatima yetu, na hatima yetu kwamba tusiwe nchi huru kamili, na mwingine anasema wazi wazi tuwe sehemu ya Tanganyika kama muungano wa Afrika Mashariki hauwezekani. Haya yalikuwa nyuma ya pazia. Sasa nini kimefanyika wakati muungano unaundwa? Kwanza, baada ya uhuru wa Zanzibar tarehe 10 Disemba 63, na mambo ya uhuru wa mapinduzi sikuyagusa sababu peke yake ingetaka presentation pia, lakini tumepata uhuru tarehe 10 Disemba 63, kumefanyika mapinduzi tarehe 12 Januari 1964, Zanzibar imetangazwa kuwa jamhuri. Ndio hiyo Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Na hili pia vijana, kwa uelewa wenu mwelewe, wengine huchanganya jamhuri na uhuru. Uhuru tarehe 10 Disemba ilikuwa nchi bado ya kifalme chini ya mfalme, lakini kuna serikali ya kikatiba. Mapinduzi yameondosha ufalme kuitangaza Zanzibar kwa jamhuri, kwa sababu jamhuri maanake nchi inaongozwa na rais, hakuna mfalme tena. Kwa hivyo imefanyika hayo. Kama sema hayo nayapita kwa sababu ya muda. Utastaajabu, Zanzibar ndo kwanza bado moto moto baada ya mapinduzi, hata haijatulia. Mzee Karume kaletewa ujumbe kwamba akubali kuunganisha Tanganyika na Zanzibar. Na haya nasema siyasemi mimi, yamo katika vitabu maandishi ya Sheikh Abu Jumbe. Anaye challenge aje nimuoneshe ukurasa kwa ukurasa. Kwa mujibu wa Sheikh Jumbe, na tunajua Sheikh Jumbe alipokuwa karibu na Mzee Karume, Akasema mzee Karume akakataa, akasema bado ndo kwanza tuacheni. Lakini akasema baadaye ukaletwa ujumbe wa pili na vitisho kwamba kwa sababu baada ya mapinduzi hali ilikuwa haijatulia, Tanganyika ilileta askari polisi 300 hapa kutuliza amani, kuweka amani. Kutishiwa kwamba usipokubali tutawaondoa askari polisi hao. Anasema mzee Jumbe, nasema tena. Ndipo mazingira kama hayo, wanasheria hapo hapo wanajua kwamba hiyo ina maana gani unapoingizwa katika mkataba chini ya vitisho. Lakini tuache baada ya vitisho, tuseme hajakuwa na vitisho. Kila mtu anajua kwamba mazingira yaliyounda muungano yalikuwa ya siri kubwa, na haya kayasema muasisi mwenyewe Nyerere katika hotuba kadhaa kwamba kulikuwa na mazungumzo ya siri. Sasa mnaunganisha nchi na nchi, nchi si mali ya viongozi, nchi ni sovereign, wenyewe ni watu. Vipi mazungumzo ya kuunganisha nchi za watu mnafanya siri? Palikuwa panafichwa nini? Kulikuwa na malengo gani? Sababu jambo kama linafanywa siri, maana yake kulikuwa kuna malengo hayako wazi. Sababu kama ni jambo zuri wangeshawishi wananchi wangekubali. Lakini tuone katika usiri. Nimesema napita tu kwa sababu ya muda. Mnaunganisha nchi ni tendo la kisheria za kimataifa. Ungetegemea mwanasheria mkuu wa nchi husika ashirikishwe kikamilifu. Tanganyika ilikuwa na mwanasheria mkuu wake Mngereza, narudisha kule kwenye Uingereza. Tanganyika ishapata uhuru, lakini mwanasheria mkuu wake Mngereza anaitwa Roland Brown. Zanzibar mwanasheria wake Mzanzibari kindakindaki, marehemu Wolfgang Dorado. Nyerere anamtumia Roland Brown, na kuna maandishi yake mwenyewe kwamba yeye ndo alompa kazi ya kuandaa rasimu ya mkataba wa muungano, na akamwambia nataka unifanyie kazi ya siri. Nasema tena, aliyelikataa hili aje nimuonyeshe maneno ya Julius Nyerere mwenyewe. Mzee Karume yeye anazuiliwa asitumie mwanasheria wake. Hayo ndio mazingira ya uundwaji wa muungano. Lakini nimesema hapo mkataba wenyewe rasimu imetengenezwa Tanganyika. Kwa hivyo sio nchi mbili zimekaa kutengeneza makubaliano. Nyerere tarehe 22 Aprili kaja na mkataba wake kwa pani kwa Karume, akamwambia saini. Na wajumbe kadhaa Baraza la Mapinduzi, Mzee Moyo, Mzee Jumbe kwenye kitabu chake, Hamis Abdallah Meri, wote wametuambia walipofika hakuna mjadala katika Baraza la Mapinduzi. Wanaambiwa Nyerere kaleta, mnataka sawa, hamtaki. Hawajakubaliana, ukatokezea mzozo, watu wakaendelea nao. Lakini kubwa zaidi katika eneo hili ambalo ndio linalotusibu mpaka leo, tunarudi kule kwa Mngereza, kwamba katika kutengeneza huo mkataba wa muungano, Roland Brown na marafiki zake kadhaa wamenukuliwa katika maandishi kadhaa. Na nasema tena, na hayo vile vile anayetaka aje nimuoneshe. Nilisema mazungumzo katika bunge mwaka 2010, nikawa challenge kwamba nithibitishe, nikawapelekea barua na ushahidi wote, wakaufyata. Swali hili halikuletwa tena katika kwamba lithibitishwe, kwamba anasema model, muundo uliotumika ni wa muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Tizama, sio muungano wa Uingereza na Scotland, sio muungano wa Uingereza na Wales, muungano wa Uingereza na Ireland ya Kaskazini. Dorado alikuwa mwanasheria mkuu wetu aliye kusema kwamba huku ni kuwatusi wa Zanzibari katika waraka wake wa mwaka 83, kwa sababu Ireland ya Kaskazini ilikuwa ni eneo lililotekwa na Mngereza, ni kama koloni limelazimishwa kuingia. Sisi lilikuwa mateka wenu. Dorado alihoji. Haya ndio mazingira ya muungano ulivyoundwa kwa ufupi. Sasa nimesema pale mwanzo kwamba muungano uliundwa kwa mkataba muungano, mazingira ndio hayo. Sasa mshafanya yote hayo, si angalau huo mkataba uheshimiwe? Huo mlioutengeneza nyie, basi hata huo hamuheshimu.
Umeanza kuvunjwa kutokea siku ya kwanza. Na haya tumekuwa tukiyasema, kwa hivyo haya nitayasema kwa haraka haraka. Nimeanza na la mwisho katika zile article sababu ya umuhimu wake. Article ya 8 katika article za muungano, mkataba wa muungano, inataka mkataba huu lazima uthibitishwe na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri la Zanzibar. Kuna ushahidi wote kwa Bunge la Tanganyika limethibitisha. Kuna ushahidi wa wazi ambao sasa hivi haupingwi tena kwamba Baraza la Mapinduzi na Baraza la Mawaziri la Zanzibar havikukaa kuridhia mkataba wa muungano. Hakuna sheria Zanzibar ya kuridhia mkataba wa muungano kama ilivyo matakwa ya sheria za Jumuiya ya Madola, Common Law System. Naliacha kwa sababu ya muda. Article ya 3 ya muungano, ya 3A, inataka muundo na mamlaka ya utawala na utungaji sheria Zanzibar kwa mambo ya siku ya muungano kuingizwa kwenye katiba. Inatajwa kwamba katiba ya muda itaje hilo, lakini si mamlaka yao kuelezea tutajiendesha vipi. Haya ni mambo yetu wenyewe kwa mambo ya siku ya muungano. Leo mkitazama katiba, ndio ile alilozungumza Ali Karume siku ya mjadala wa Maalim Seif Foundation kwamba katiba nzima ya Zanzibar kwa kiasi kikubwa imeingizwa ndani ya katiba ya muungano ili kuionyesha kwamba katiba ya Zanzibar iko chini ya katiba ya muungano, jambo ambalo si sahihi. Lakini article 3B inataka rais wa Zanzibar awe mmoja katika makamu wa rais wa muungano. Kwa nini? Kwa sababu kakabidhi mamlaka yake katika mambo ya muungano, lazima awe na nafasi ya kuyasimamia yale. Mnajua nyote mwaka 94 rais wa Zanzibar kaondolewa, sio tena makamu wa rais wa muungano, hawezi kusimamia masuala ya muungano ndani ya muungano. Article ya 4 inataja mambo 11 tu ya muungano. Nyote mnajua sasa hivi tuna mambo ya muungano ambayo idadi yake hatuijui. Maana katika katiba imeandikwa 22, lakini kwa lugha ya Mheshimiwa Othman anasema si 22, ni makontena 22. Kwa sababu ndani yake unakuta jambo limeandikwa bandari, usafiri wa anga, posta na simu. Jambo moja hilo. Lakini imeandikwa kwenye nambari moja, si kontena za mambo manne hilo. Kwa hivyo idadi yake hata haijulikani. Kwa hivyo kuongeza mambo ya muungano ni kuvunja mkataba wa muungano. Kwa sababu mkataba wa muungano haukutoa nafasi wala mamlaka kwa chombo chochote kuongeza mambo ya muungano. Article ya 5 imetaka sheria za kila upande Tanganyika na Zanzibar ziendelee kutumika na kuwa na nguvu katika maeneo yao. Sheria ni pamoja na katiba. Kwa nini kinyume na article hii Nyerere akaifuta katiba ya Tanganyika na akaifuta serikali ya Tanganyika, wakati ilisema sheria zote kwa mambo ya muungano ziendelee kutumika katika pande zake? Sema yangependeza tungefafanua, lakini kwa sababu ya muda niyapitia tu haraka haraka. Naamini mengine atakuja kuyagusia baadaye mwenyekiti vile. Article ya 7, na hii ndio ambayo ilikuwa torpedo. Kama kuna mzinga tumepigwa ulikuwa huu. Article ya 7 ya muungano ilitaka paundwe tume ya katiba na bunge la katiba ndani ya mwaka mmoja tangu muungano kutiwa saini ili kutengeneza katiba ya kudumu ya muungano. Mpaka hivi leo tunavyozungumza hakujaundwa tume ya katiba na bunge la katiba kwa mujibu wa masharti ya mkataba huu wa muungano. Kilichofanyika Kilimacho cha Dodoma mnakijua nyote kilichotokezea. Sasa niende mwisho mwisho. Ungeweza kusema kuvunjwa huku kwa mkataba kuna athari gani? Profesa Shivji, mmoja katika mabingwa wa sheria Tanzania, mwaka 1990 aliandika kitabu akasema uvunjwaji huu si mkubwa, hauathiri katiba ya muungano wa mwaka 77. Lakini baada ya hoja za Wazanzibari na alipofanya utafiti wake wa kitabu chake cha pili, mwenyewe kaandika, sina muda sitaki kuyasoma yote, kaandika maelezo hayo hapo kwamba sasa hivi anarudia upya msimamo wake baada ya kupitia uvunjaji wa mkataba wa muungano, karidhika kwamba katiba hii iliyokuwepo sasa mwaka 77 haiwezi kusimama mbele ya mahakama yoyote ya kisheria kwa halali kwa sababu ya uvunjwaji mkubwa wa mkataba wa muungano. Wasifikiri haya tutayasahau, tutaendelea kuambizana na kukumbushana Na hatutakubali mpaka tutoke kwenye idhilali hii ya ukoloni. Kwa hivyo hoja yangu nini? Hoja yangu, haya yamepita. Kama kweli tuna dhamira ya muungano, lazima kuwe na muungano wa haki, heshima na usawa baina ya Zanzibar na Tanzania. Na muungano wa haki, heshima na usawa utakuja watawala wakikubali kwamba mfumo huu wa ukoloni wa Tanganyika dhidi ya Zanzibar ufikishe mwisho, tuanze upya mahusiano ya nchi mbili zenye mamlaka sawa sawa. Tusije tukafika pahala pakawa balaa. Wakati ni sasa, miaka 60, tufanye tafakuri ya kina, tuanze upya. Tutaanza vipi? Naamini hayo gwiji aliyosimama kwa niaba ya Wazanzibari kwenye bunge la katiba, akadify, akapinga, akasimama dhidi ya watawala wote, akasimamia maslahi ya Zanzibar. Mheshimiwa Othman Masoud Othman atakuja kulieleza. Vijana mujifunze, vitabu, maandishi yapo, watu wengine waliobakia wapo, kaeni nao mjue ukweli. Tutakuja kufika pahala vizazi vyetu vitatulaani kwamba tumeipoteza nchi yao wakati tulikuwepo, tulikuwa nafasi ya kuisimamisha Zanzibar. Kwa hivyo nakuombeni sana, jifunzeni mjue, kwa sababu mkijua Zanzibar, na tunagusa leo hapa ni tone tu katika bahari. Jifunzeni muijue Zanzibar ili mupate uchungu wa kupigania. Na tunawaambia kama wao, maana jana nilimsikia mmoja anasema kwamba tunazungumzia pande mbili, tulipaswa kuzungumzia nchi moja. Sisi ACT wala hatuzungumzii pande mbili, tunazungumzia nchi mbili. Sisi hata kutuita upande ni kututusi Wazanzibari. Kwa hivyo vijana, na kuombeni, tafuteni maarifa, msikubali kulaghaiwa. Kina Maalim Seif na wenzao umri wao wote waliutoa, wakasamehe vyeo vikubwa vikubwa kuipigania Zanzibar. Mzee Jumbe akapoteza urais kwa sababu ya kupigania Zanzibar. Mzee Karume mwaka 71 alikwenda kudai mabadiliko ya muungano. Wengi wanaamini kwamba pengine kifo chake kinahusika na madai yale. Kina Maalim Seif na wenzake 6, jumla 7, wakafukuzwa CCM na idhilali ziliwapata marais wote wa Zanzibar waliofuata. Dr. Salmini juu ya yote, lakini aliposimama juu ya Zanzibar akadhalilishwa. Dr. Karume akamkuta hayo. Lazima Wazanzibari tufikishe mwisho sasa. Kama tunataka muungano, uwe muungano wa nchi mbili zilizo huru, haki sawa sawa. Kama hawataki hivyo, Wazanzibari sisi tuko tayari kufuata maamuzi.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.